And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa kijiji cha kulelea watoto cha SOS kiliopo Mombasa, Asha Salim Ali, alipotoa shukurani baada ya hafla ya futari iliyoandaliwa kwa pamoja kati ya mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein na mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mama Asha Suleiman Iddy kwa ajili ya watoto wa kijiji hicho.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia nchi ya amani ambayo muda wote ambao tunaamua kukutana basi inawezekana kufanyika hivyo. Hii ni faraja kwetu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu atuongozee nchi yetu na atusimamie katika kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa baraka zake na za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba Mwenyezi Mungu ajalie kuilinda Zanzibar na kuifanya iwe nchi ya amani. Mheshimiwa mama yetu, sisi wana SOS tunafarijika siku zote. Tunafarijika tunapokuwa na wewe na hata unapokuwa mbali. Salamu zako tunazipata, zawadi zako tunazipokea na tunakushukuru sana. Allah akujalie afya njema, akulinde na kila la shari, awalinde pia viongozi wa nchi hii na shari zozote kwa baraka ya kumi hili la mwisho.
Mkurugenzi huyo ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa juhudi kubwa inazoendelea kuchukua kudumisha na kuendeleza amani na utulivu nchini. Ameipongeza serikali kwa kujali na kutambua mazingira ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu, hivyo kuwa karibu nao na kuwasaidia muda wote. Aidha, bodi, uongozi na watoto wa kijiji hicho wamefarajika na hatua ya viongozi hao ya kuendeleza utamaduni wa kuwafutarisha kila mwaka, hatua inayojenga imani na mapenzi makubwa kwao. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.